Game ya muziki wa Bongo Fleva imechange kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa, na ili iweze kutusua unapaswa kujipanga vya kutosha, na kwa yule mwanamuziki ambaye mwenye malengo makubwa na ana uwezo kuwa na mtaji mkubwa anahitaji vitu vingi kuzingatia kama record label, manager kwa kuweza kumsaidia ili kuweza kutusua. Lakini pia imeweza kutoa nafasi hata kwa wasanii ambao wachanga ambao hawana uwezo ule wa kusambaza ngoma zao, kukutana na DJ wakubwa, kwenda kwenye radio connection. Kwa sasa hivi mwanamuziki anaweza akatengeneza ngoma kali na kwa bei nafuu, tofauti na zamani. Sasa hivi studio zimekuwa nyingi, mwanamuziki anaweza kutengeneza muziki kwa bei nafuu na akaweza kuweka kwenye platform kubwa na watu wakamsikiliza, na kama ana kipaji anaweza kaonekana na akapata hata uwezo wa kusikika kwenye radio na kwenye TV. Tuliona kwa mwanamuziki Baddest kutokea Mbeya alipotoa wimbo wake wa Nikagongee Nyagi ambao ulianza kuhit Mbeya, baadaye ukaanza kuhit Tanzania nzima na akapata mashavu kwenye radio na TV. Lakini aliachia tu kule kwao Mbeya na hakuwa na connection hivyo kikubwa. Lakini baada ya muziki kuhit mtaani ule ukampa connection ya kutosha na akawa msanii mkubwa, na wimbo ule alioachia mwaka mmoja uliopita lakini kuja kuhit mwaka jana. Kwa asilimia 60 biashara ya muziki imebadilika mno tofauti na ilivyokuwa zamani.